Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innani awaddu wa uridu an atahaddatha an mawdu'in muhimmin jidda. Usiku huu wa leo ndani ya Masjid Qiblatain nataka nizungumzie mada iliyo muhimu sana. Anwanu muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubaraka huwa hal ta'lam annaka tastati'u an tarfa'a darajati abawayka hunaka fil barzakh. Anwani ya mada yetu ya leo, ndugu zangu, kichwa cha habari kinasema: je, unajua ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazazi wako waliotangulia huko mbele ya haki? Kama alivyotangulia Sheikh Abdullah Al-Mindhiri hafidhahu Allah wa hafidhana Allahu jami'an, qulu amin. Ni kwamba wengi wetu tumezoea kuwatendea wema wazazi wawili ni pale wanapokuwa hai duniani, bali mimi nataka mimi na nyinyi tutoke hapa katika maisha ya dunia, twendeni katika maisha ya albarzakh. Maisha ya albarzakh, na jina la albarzakh limekuja mara moja ndani ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na pindi watakapofariki wakaenda kuzikwa, Watapelekwa huko mbeleni, mbele yao kutakuwa maisha ya barzakh. Na lugha ya Qur'ani wakati mwingine neno la waraa ina maana ya amam. Na Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Ndugu zangu, je, ikiwa umekwisha zika wazazi wako wote wawili au mmoja wao, ndio mambo yameishia hapo? Ndio unyanyiwe mikono mbinguni usema alhamdulillahi, wote nimewazika salamu, alhamdulillahi. Je, ndio mambo yameishia hapo au bado kuna wema ambao unatakiwa kuwatendea hata baada ya kuondoka kwao duniani? Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumzia wakiwa hai, kwa sababu wakiwa hai Qur'ani tukufu imezungumzia mambo mengi sana juu ya wazazi wawili, na si vibaya tukikumbushana mimi na wewe juu ya ikiwa umepata bahati ya kuwadiriki wazazi wako wawili duniani, hakika umejipatia chansi kubwa sana, umejipatia fursa dhahabia, golden chance ya wewe kwenda peponi tena, huku unakula kuku kwa mrija. Nageuza shilingi upande wa pili, ikiwa umewakuta wako hai duniani ukashindwa kuwatendea ihsani, ukashindwa kuwatendea wema, ukashindwa kuwabeba juu ya kichwa chako, ukashindwa kuwahendo, ukashindwa kuwachunga, kuwalinda, kuwatazama kama mboni ya jicho lako, na badala yake wewe watoto wako ni bora, mke wako ni bora kuliko wazazi wako, hakika wewe hii itakula kwako duniani hadi akhera. Nataka Sheikh Abdullah aniruhusu kwa ruhusa shekhe wetu Ali Abdullah Saleh maarufu Ba Saleh, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi, ampambe kwa afya njema. Yeye ni mwanzilishi wa mihadhara hii na Sheikh Abdullah. Nataka ndugu zangu kidogo nikwambieni nyinyi ambao bado wazazi wenu wako hai, mna bahati kubwa sana kuwadiriki hali ya kuwa wako hai. Na wewe ambaye wazazi wamekwisha tangulia wote wawili au mmoja wao, bado haujachelewa. Kuna mambo ukiyafanya ukawafanyia, hakika utahisabiwa wewe umewatendea ihsani na wema. Na nitaishi na Qur'ani na Sunna, dalili kutoka katika kitabu na Sunna. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2551, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akijiandaa kupanda juu ya mimbari yake ya Ijumaa, na mimbari yake ya Ijumaa ilikuwa ina ngazi tatu. Alipotanguliza mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza akasema amin, kisha akanyanyua mguu wa pili katika ngazi ya pili akasema amin, kisha akanyanyua mguu wake wa tatu tena katika ngazi yake ya tatu akasema amin, kisha akawageukia Waislamu na kuwapa salam kama ilivyo kawaida ya khutba. Baada ya khutba kuisha, masahaba tukio hili hawajapatapo kuliona, hawajapatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kipindi chake cha miaka 23 cha utume na unabii wake, akipanda mimbarini akasema amin, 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 ila mara ile. Baada ya khutba wakamuuliza masahaba kama ilivyo ada na kawaida yao, ya Rasulullah, limadha amanta, kwa nini umesema amin mara tatu? Hatujapatapo kukusikia maisha yetu ukisema amin ukiwa juu ya mimbari yako au ukiwa unakusudia kupanda juu ya mimbar.
Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaambia masahaba, masahaba zangu, nilikuwa Jibril alayhi salam aliniteremkia tena akanitarget tena akaniwahi wakati napanda juu ya mimbari yangu, akaniambia salamu yuqri'uka salam, Allah ambaye ni salam katika majina yake anakupa salam na anakwambia itikia dua hizi ninazoomba. Bwana Mtume anasema Jibril kuna watu watatu amewaombea dua mbaya kabisa. Jibril kuna watu watatu amewaombea vitu vibaya kabisa, tena amewateketeza kabisa, na huku anamwambia Bwana Mtume itikia amin. Dua iliyoombwa na Jibril, dua iliyoombwa na Jibril kiongozi wa malaika mbinguni, na ikaitikiwa amin na Muhammad ibn Abdullah kiongozi wa manabii na mitume, bali ni bwana wa watoto wa Adam wote kwa ujumla. Dua hii ina mashaka kupokelewa ndugu zangu? Ni dua ambayo manake lazima ipokelewe, ni papo kwa hapo. Bwana Mtume anasema Jibril aliniambia raghima anfu mri'in, angamie, angukie pua, aharibikiwe mtu ambaye daiman wa abadan unatajwa mbele yake kisha yeye hakuswali. Wamejisemea vijana wa Kariakoo, akisikia jina la Mtume Muhammad anachukulia poa tu. Mtu wa kwanza ambaye Jibril anamuombea dua mbaya, aangukie pua, aanguke kifudifudi, aanguke mzima mzima, apate shoti, apate hasara, asifanikiwe, aharibikiwe. Yoyote ambaye anasikia jina lako Muhammad likitajwa kisha asikuswalie, ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili anasema wakati nikasema amin, yani Mtume anaambiwa sema amin na mwalimu wake, allamahu shadidul quwa, amin sema, na anaitikia amin. Alipoweka mguu wake wa pili katika ngazi ya pili, Jibril akaomba tena dua ya pili, akasema raghima anfu mri'in, angukie pua, anguke mzima mzima, adondoke mzima mzima, aharibikiwe, asifanikiwe. Yupi sasa huyu? Man adraka ramadana walam yughfar lahu, yoyote ambaye Allah atampa uhai na uzima akaweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaweza kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi umeandama, watu wameanza kufunga, wamefanya ibada mbalimbali, tangia Ramadhani iingie mpaka imeondoka, hajasamehewa dhambi hata moja. Huyo angukie pua, huyo aharibikiwe, huyo adondoke mzima mzima, huyo asifanikiwe, na huyo apate hasara. Sema amin, na Muhammad anasema amin. Mtu wa tatu anasema Bwana Mtume, nilipofikia katika ngazi yangu ya mwisho na ya tatu, Jibril akaomba tena akasema raghima anfu mri'in, angukie pua, adondokee pua, adondoke mzima mzima, asifanikiwe, aharibikiwe, apate hasara. Man adraka walidayhi au ahadahuma walam yudkhilahu aljanna, yoyote yule ambaye amepata bahati ya kuwadiriki wazee wake wawili au mmoja wao kisha asiingie peponi. Wazazi wawili ndugu zangu ni tiketi ya kwenda peponi. Walidhalika katika vitabu vya Sunan Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alwalidu fi awsati abwabil janna, wazazi watawekwa katikati ya milango ya pepo. Ni walinzi wa pepo wao? Jawabu hapana. Pale wataambiwa kaeni watoto wenu ambao nyi mtasema yes, ni yes, wanaingia.
Mtakaosema no ni no kweli kweli, na ni hasara ya milele na milele. Kazi kwako ambaye umewashautia sana wazee wako, umewapandishia sauti, na wengine ambao mnawapiga mpaka wazee wenu, mmewatupa huko vijijini, hali zao mbaya. Akhera watakalishwa katikati ya milango ya pepo wakisema, huyu ya Rabbi, huyu alikuwa ni mtiifu, huyu ya Rabbi tunamwombea utaingia peponi. Wakikupiga chini baba, hasara kwako siku hiyo. Ndugu zangu, sitaki kuzungumzia masala ya wazazi wawili hapa duniani, bali mimi nataka niishi nanyi na suala zima la wazazi wakishatangulia huko akhera. Na leo nataka nikwambieni ya kuwa wazazi wenu waliotangulia mbele ya haki, kule kule waliko, mna uwezo wa kuwasaidia. Kuna jambo ambalo mkiwafanyia, Allah atabadilisha position zao, nafasi zao, daraja zao zitabadilishwa na automatically watapandishwa daraja, na wao watashangaa, watasema ya Rabbi, kwa nini tangia nife na nipite katika mtihani wa kaburi na nikaambiwa hii ndio nafasi yako, tulia na utapata neema za peponi walau kiduchu, subiri akhera. Nafasi yangu nimeshaijua tangia mimi niko barzakh kwamba huko akhera siku ya hisabu daraja yangu ni third au ni second au ni first au ni fourth, nimeshajua. Lakini ghafla unanipandisha daraja ya Rabbi, kwa nini? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi ambacho kifanya wazazi wako watapandishwa daraja na wataambiwa mtoto wako fulani bin fulani leo kakufanyia jambo fulani, na ndio maana tumekupandisha daraja. Neema iliyoje hii, hasa sisi tuliowakorofisha wazazi wakiwa hai. Hata kama ulikuwa mwema kwao, watakapofariki utasaga meno mengi, utakumbuka, utasema laiti wangelikuwa hai ningewatoa auti siku hii ya leo, ningewafanyia hivi. Lakini kalimati ya ret matibni bet, wao ushasema ni ya ret, laiti laiti laiti. Waarabu wanasema haitojenga nyumba, ni maneno matupu tu hayo. Lakini usivunjike moyo, una uwezo wa kuwafanyia jambo hali ya kuwa uko duniani na wao wamekwisha tangulia akhera, na jambo hilo likawafaa na wao wakapewa habari ni mtoto wako fulani bin fulani amekufanyia jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia ndani ya hadithi ambayo ndiyo kiini cha mada yangu, nataka tusikilize hadithi hii aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud katika sunani yake kwa nambari 4478, hadithi ya Abi Usaid Malik ibn Bai'a au ibn Rabi'a As-Sa'adi au As-Sa'idi radiyallahu anhu qala, sahaba huyu anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku tukiwa tumekaa na tumeketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh jaahu rajulun min bani Salama, idh jaahu rajulun min bani Salama, tahamaki amejiwa na mtu mmoja kutoka katika familia ya Bani Salama. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah. Angalia sahaba mwenye akili, angalia sahaba mwenye upendo na wazazi wake, angalia sahaba mwenye mapenzi na wazazi wake, angalia sahaba mwenye uchungu na wazazi wake, angalia sahaba mwenye kuthamini wazazi wake. Tayari wamekwisha fariki siku nyingi, lakini anakuja kwa Bwana Mtume anamuuliza swali hili, anamwambia hal baqiya Min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, ewe Mtume wa Allah, naomba unisaidie, naomba uniambie, hivi kuna ihsani, kuna wema ambao umebakia kuwafanyia wazee wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Hivi kuna ihsani iliyosalia ambayo ninatakiwa kuwafanyia wazee wangu ambao tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki au baada ya kutangulia kwao mbele ya haki? Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyomjibu sahaba mwenye mapenzi na wazee wake, anataka kuwawekezea wazee wake hadi akhera. Kama duniani kuna kuwekeza, anataka awekeze kwa ajili ya wazee wake hata baada ya maisha ya dunia. Ya Rasulullah, kuna wema, kuna ihsan iliyobaki katika kuwafanyia wazee wangu baada ya kufariki kwao? Bwana Mtume anamwambia naam, ndio, kuna ihsani iliyobaki, kuna wema uliobaki kuwafanyia wazee wako wawili hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza wewe unayesema nimekwisha mzika alhamdulillah, nimekwisha msitiri alhamdulillah, kisha baada ya hapo unadhani majukumu yako yameishia hapo, umekwisha nawa mikono. Sikiliza mtume wako, mwalimu wako, kiongozi wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyokwambia, anamwambia naam, yako mengi yaliyobakia kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Bwana Mtume ametaja mambo mangapi? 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 Kasema mambo matano mnatakiwa kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza jambo la kwanza, Bwana Mtume anasema as-salatu alaihima. Jambo la kwanza kabisa kuwafanyia sala, na sala kilugha ni dua. Katika suratu Tauba Allah anasema wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alaihim ayad'u lahum ya Muhammadu, waombee ummati wako ewe Muhammad, hakika ya dua yako kwako wao ni utulivu tosha. Kwa hiyo sala kilugha ni nini? Ni dua. Bwana Mtume anasema jambo la kwanza muwafanyie dua. Sisi leo tunawafanyia dua kwa mwaka mara, mara moja, mfungo tatu, tena tunafungasha wengi, familia wa baba wa mama, tumeenda kufagilia kaburi lake, alhamdulillah tumemiminia maji, alhamdulillah tumemfanyia kadha wa kadha. Hayo maji na kufagia kumsaidia. Na sisi tumeambiwa tuwafanyie dua siku zote na sio kila mwaka mara moja. Kwa jambo la kwanza Bwana Mtume anasema tuwaombee nini? Tuwaombee dua. Jambo la pili Bwana Mtume anasema wal istighfaru lahuma, tuwatakie istighfar, tuwaombee msamaha kwa Allah. Katika kila sala zako sema rabbi ighfirli, Allah nisameh makosa yangu, waliwalidayya, na wazee wangu wawili, wazazi wangu wawili. Sisi tunachukulia hii dua ni simple sana. Nitakupeni ushahidi mpaka manabii mitume wa Allah walikuwa wakinyanyua mikono mbinguni wanaombea wazazi wao msamaha mbele ya Allah jalla fi ula. Jambo la pili, kuwaombea msamaha. Kiarabu kimekushinda, sema Kiswahili, sema ya Rabbi wasamehe makosa yao. Kama ni mmoja ametangulia, ya Rabbi msamehe makosa yake. Ya Rab, kama alikuwa na maovu na makosa, ya Rabbi msamehe, wewe ni mkarimu sana. Kama alikuwa na ihsani na wema mbalimbali, mzidishie wema wake na ihsani yake. Katika sala zako na katika maisha yako unatakiwa uombee dua hiyo.
Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa infadhu ahdihima min ba'dihima, utekeleze ahadi, wasia walizokuachia wakati wanafariki kukata roho, pale walipokuambia mwanangu fanya hivi, mwanangu mwangalieni sana ndugu yenu wa mwisho huyu, na kukabidhi wewe mlee kama baba ya uwe kama mzazi wake. Tayari umekwisha jicommit na kuchukua ahadi mbele yake. Bwana Mtume anasema tekelezeni ahadi mulizowapa na tekelezeni wasia walizokupeni wakati wa mwishoni mwa maisha yao, muda wa kuwa zile wasia ni wasia za kisheria. Leo wangapi mzazi anakuachia wasia, anakwambia mwanangu, nikiondoka usimkate mamako mdogo. Yapo hayapo? Mamako mdogo ni ndugu yangu, namjua tabia zake, hata kama ni mbaya, kwa ajili yangu naomba uendelee kumuunga. Wasia sio wasia, wa halali wa haramu. Nawe umekubali hujakubali, ahadi ukuchukua umechukua. Mama kashafariki, mama yajui, angelikuwa hai mama mdogo anavyofanya, mama mwenyewe angemfukuza nyumbani, mimi sitaki bwana. Tayari wewe umevunja ihsani kwa wazazi wako baada ya kufariki kwao. Muda wa kuwa umechukua ahadi kwao kwa jambo, ukachukua wasia wao ulio wa kisheria, wajibu wako kutekeleza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hivi ndivyo anavyokuambia. Ni jambo la ngapi ndugu zangu? Jambo la tatu. Jambo la nne, Bwana Mtume anasema wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, hakikisha unaendeleza udugu, hakikisha unaunga udugu ambao unatokana na yeye mama yako mzazi, mama wadogo, mama wakubwa na mjomba. Familia ya mama endelea kuiunga na kuitembelea. Bwana Mtume anasema ukifanya hivyo ukaendelea kuwaenzi wajomba zako, mama zako wakubwa, mama zako wadogo, ambao udugu wao kwako wewe umetokana na marehemu mama yako, Bwana Mtume anasema utahisabiwa unawatendea wema wazazi wako. Na ukiwakata, Bwana Mtume anasema unahisabiwa umemuasi nani? Umewaasi wazazi wako. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, Bwana Mtume anasema wa ikramu sadiqihima, na uwakirimu, uwathamini marafiki zao. Allahu akbar! Katika maisha yetu ya kidunia, baba zetu wana marafiki wengi tu, mama zetu wana marafiki wengi tu. Basi watakapofariki wote au mmoja wao, marafiki zao wote wahisabu ni sawa na wazazi wako. Endelea kuwazuru, endelea kuwaheshimu kwenye kheri, kwenye raha na shida, endelea kushirikiana nao kwa heshima na kwa kumtii baba yako na mama yako mzazi. Tuko pamoja ndugu zangu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, acha wazazi wawili, mkewe Khadija, namna alivyompenda, namna alivyomthamini. Kuna mama mmoja mtu mzima, rafiki wa Khadija, alikuwa akimjia Khadija nyumbani kwake katika uhai wa Khadija. Baada ya Khadija kufariki, mama yule baada ya kuwa mtu mzima tena ana bakora kama mguu wa tatu, alikuwa akimtembelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka. Akigonga mlango katika nyumba ya Aisha au mke wowote, mke yoyote, Bwana Mtume anasema ugongaji huu unanikumbusha mbali sana. Huu ni ugongaji wa shoga yake na Khadija, wacha nikamfungulie mimi. Mpaka Aisha akawa anasikia wivu. Yani angalia, Mtume anamwenzi mkewe kwa kumwenzi nani? Kwa kumwenzi nani? Rafiki wa mke wake. Hebu niambie, rafiki wa baba yako na mama yako Wallahi, ukiwaenzi ukaendelea kuwaheshimu, kama una uwezo ukaendelea kuwasaidia na ukamwambia ya Rab, sina udugu naye, nafanya hivi kwa sababu baba yangu alikuwa besti wake sana, mama yangu alikuwa shoga yake sana, rafiki yake sana, nafanya hayo kwa sababu ya kutafuta ridhaa zako, kisha ridhaa ya wazazi wangu. Utahesabiwa kuwa umewatendea wema wazazi wako hata baada ya kufariki kwao. Ziko ngapi ndugu zangu? Nitajie ya kwanza, kuombea dua. Barakallahu fi, kuombea dua mara kwa mara. Nitajie jambo la pili katikati hapa, kuwatakia istighfar, msamaha. Ya Rabb wasamih, Allahumma rabbi ighfir li wa liwalidai, yani kuwaombea msamaha kila wakati. Jambo la tatu, kutekeleza ahadi na nyasia zao, wasia walizokuachia. Jambo la nne, kuunga udugu ambao unatokana na nani? Yani manake ndugu zake usiwatupe. Usio kasema mi mtoto wa baba, mtoto anapata nasaba kwa baba, mimi bwana ni kabila fulani au wale. Hapana, muda kuwa ni mama yako mdogo, mama yako mkubwa, mjomba wako, ujue kwamba ni ndugu na mama yako na unapaswa kuwaunga. Bwana Mtume anasema alkhalatu bimanzilati al-um, alkhalatu bimanzilati al-um, mama mdogo position yake, nafasi yake ni kama mama yako mzazi. Wayemen wana msemo kuhusu mjomba, wanasema ilkhal walid, mjomba naye ni nani? Ni mzazi. Waswahili tunasema mjomba ni mama, ni damu ya mama. Unga udugu na damu ya mama baada ya mama kufariki, na unga udugu na damu ya baba baada ya baba kufariki, utahesabiwa wewe unawatendea wema nani? Wazee wako waliotangulia mbele ya haki. Jambo la mwisho la tano ni lipi? Shasahau. Kuwaheshimu, kuwathamini, kuwaenzi rafiki zao. Sahaba Bwana Mtume anamwambia, wakishafariki wazee wako bado ihsani na wema haujakatika, unatakiwa uendelee kuwafanyia ihsani na wema. Ndipo Bwana Mtume akaanza kutirika akasema, jambo la kwanza wafanyie dua mara kwa mara. Jambo la pili waombee msamaha kwa Allah mara kwa mara. Jambo la tatu tekeleza wasia wao na ahadi zao. Jambo la nne akasema unga udugu uliotokana na wao. Jambo la tano akasema wathamini, wakirimu na waheshimu na waenzi marafiki zao. Ndugu zangu, je, unajua ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazee wako waliotangulia huko mbele ya haki, hali ya kuwa wewe uko duniani? Sasa nataka nikupe hii siri kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3660 na al-Imamu Ahmad katika musnad yake kwa nambari 1618, na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihul Jami' kwa nambari 1617, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, fungua masikio, tega masikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, hasa wewe mwenzangu ambaye umekwisha fiwa na wazazi wako. Namwomba Rahman kwa jina lake tukufu la Rahman alladhi allama alquran, kila aliyefiwa na wazee wake, ya Rab wasamih makosa yao, Ya Rab, wahurumie kwa rahma zako na baraka zako na ukarimu wako. Ya Rab, walaze pahala pema peponi. Na kila ambaye wazee wake wako hai wote wawili au mmoja wao, ya Rab walindie, ya Rab wahifadhie, ya Rab wachungie, ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa picha sasa ya mzee wako, ya baba yako, ya mama yako, ambao baada ya kufuzu katika maswali ya malaika kaburini, kisha wakapewa pongezi kwamba nyinyi mmefuzu katika interview, katika mtihani. Kisha anasema Bwana Mtume wataonyeshwa position zao, wanaambiwa unaona kule, unaona daraja ile, kama ni ya kwanza, kama ya pili, kama ya tatu, kama ya mwisho, ile ndio daraja yako baada ya kufufuliwa. Na atafunguliwa sehemu ya neema za pepo, atapata neema za pepo akiwa kaburini. Atasema ya Rab, na kuomba aqimi saa, aqimi saa, ya Rabbi simamisha kiyama, ya Rabbi simamisha kiyama. Waliopo makaburini wakaonyeshwa position zao, daraja zao na maeneo yao na yale walioandaliwa. Wanaomba kila kukicha kiyama isimame, kwa sababu wamekwisha ona kila kitu live bila chenga. Anaona kama anawekewa usiku, anataka afufuliwe haraka ili aende katika daraja yake. Mimi na wewe maskini wa Mungu, vipofu wa Mungu, tusiojua hili wala lile, hatutamani kiyama isimame. Uongo kweli? Sasa nyinyi ombeni kiyama isisimame, wacha Mungu kaburini wanaomba kiyama isimame. Kwa nini wanaomba kiyama isimame? Kwa nini? Wale ndugu zetu wa motoni, ya Rab, waepushe wazee wetu na moto wako na adhabu yako, na sisi sote kwa ujumla, ya arhamar rahimin. Wao wanaomba wabakie pale, wanahisi adhabu ya kaburi waliopewa ina nafuu. Ya Rabbi, usisimamishe kiyama, ikiwa hii ndo trela ya Rabbi, picha ikoje huko mbele? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah, al-Imamu Ahmad, akaisahihisha al-Imamu al-Albani, anasema inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna. Subhanallah, hakika ya mtu ambaye tayari amekwisha tangulia mbele ya haki, aliyekuwepo katika barzakh, aliyeonyeshwa position yake, daraja yake, makazi yake, nafasi yake. Bwana Mtume anasema la turfa'u darajatuhu fil janna. Ghafla Allah anamtuma malaika akamwambia, toka hapa ulipo, tayari unahamishwa position, unahamishwa nafasi, unahamishwa daraja, unatolewa katika daraja ile, unapandishwa katika daraja ya ile iliyo juu yako na wale walio juu yako. Sasa mzazi atafatwa akiwa huko aliko katika maisha ya barzakh na malaikatu rahman, ataambiwa toka hapa ulipo, daraja yako imebadilika, na kule peponi tulikwambia position yako labda ni daraja la 5, tunakupandisha daraja, utakuwa daraja la pili. Maana daraja la kwanza si ndo kubwa zaidi, eh? Daraja la pili linafuatia la tatu, labda alikuwa daraja la 5, anashushwa, anapandishwa daraja mpaka pengine daraja la 3, au pengine daraja la pili, au pengine first class, ad-daraja al-ula ma'a al-janna, daraja ya kwanza katika pepo, ad-daraja al-ula fil janna, daraja ya kwanza peponi. Sasa kishahamishwa daraja, Bwana Mtume anasema fayaqul, maiti anasema, maiti atauliza, mzazi atasema, mzazi atauliza, anna li hadha ya Rab, ewe Mola wangu, matokeo yangu nimeshayajua, position yangu nimeshaijua, daraja yangu nimeshaijua tangia nafariki huku takriban mwaka wangapi. Ghafla napandishwa daraja, natolewa hapa nilipo, napelekwa pazuri zaidi. Anna li hadha ya Rab, daraja hii imetokana na nini? Kwa Nini mimi nipandishwe daraja wakati amali zangu zimekwisha jifunga na mimi nimekwisha fariki siku nyingi? Sikiliza ndugu yangu, tega sikio ndugu yangu, sikiliza wewe ambaye umefiwa na wazee wako. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayuqalu lahu, mzazi ataambiwa, biistighfari waladika laka. La ilaha illa Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma watajawaz anhum, Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim, Allahumma in kanu musiiina fatajawaz an sayyiatihim, Allahumma akrim lahum nuzulahum ووسع لهم مدخلهم، أغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وآلا خيرا من آلهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا خالق خلقه من تراب، ارحم والدينا الذين تحت التراب. Ndugu zangu, mzazi anapandishwa daraja, mzazi anabadilishiwa daraja, mzazi anabadilishiwa position, daraja yake inakuwa nzuri zaidi. Atahoji, atauliza, anna li hadha ya Rab, hii ya Rabbi nimeipata pataje ya Rab? Kwa nini ipandishwe daraja ghafla ya Rab? Malaika watamjibu, watamwambia, biistighfari waladika laka, mtoto wako fulani anakuombea sana istighfar. La ilaha illallah. Vipi unawasahau wazee wako waliokuzaa kwa tabu na kwa shida, wakakulea kwa tabu na kwa shida, wamekupa kila kitu katika dunia hii. Wanawachuoni wanasema hakuna mtu yoyote duniani anaitamani umzidi kila kitu isipokuwa wazee wako tu. Wanatamani uwe na afya njema kuliko wao, wanatamani uwe na saada, furaha kuliko wao, wanatamani uwe na umri mrefu wenye kheri kuliko wao, wanatamani uwe na riziki pana kuliko wao. Mtu pekee anaitamani umshinde kila kitu ni wao, wengine wote ni feki, ni mahasidi watupu, hata kama ni mke wako na mume wako. Inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna, hakika ya mzazi atapandishwa daraja tena huko peponi, ataonyeshwa tena nafasi iliyo nzuri zaidi kuliko ya kwanza aliyoonyeshwa. Atazidi kupandishwa daraja hadi daraja. Fayaqul, atauliza, atasema, anna li hadha ya Rab, daraja hii nimeipataje ya Rab? Tangia nifariki malaika wako waliniambia nafasi yako ni ile, na ninaiona kwa jicho langu, na naona ni nafasi nzuri, wala hakuna shida. Leo napewa nafasi nzuri zaidi karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichonibusti? Kipi kilichonipandisha daraja ya Rab? Malaika watamwambia biistighfari waladika laka, ni kwa istighfar anayokufanyia mtoto wako fulani bin fulani. Hata hilo tumeshindwa kuwapa wazee wetu. Hatuna thamani, hatuna kheri ikiwa hata kuwaombea msamaha tumeshindwa. Na malipo ni hapa duniani. Na wewe kama una watoto, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa na utakavyofanyiwa. Ikiwa utawatendea wema wakiwa hai, baada ya kufariki unaendeleza wema na unawaombea istighfar, msamaha kwa Allah, nawe watoto wako watakuja kukufanyia hayo hayo uliowafanyia wazee wako.
Kama ulikuwa hujui ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazee wako waliotangulia huko mbele ya haki, jua leo, jua usiku huu ndani ya msikiti huu Masjid Qiblatain, na kitu gani kitakachokufanya uweze kuwapandisha daraja? Ni kuwaombea istighfar, rabbi ighfir li wa liwalidai, Allahumma ighfir lahuma, Allahumma arhamhuma. Hii dua unayowaombea, wallahi Allah anaahidi atawapandisha daraja, atawatoa huko waliko na kuwapeleka daraja iliyo nzuri zaidi. Unatajwa kwa jina, kama alikuwa na kinyongo na wewe duniani atajisikiaje? Kitabakia? Kitabakia? Kama amefariki akiwa na kinyongo na wewe, alafu jina lako linatajwa fulani bin fulani, anapandishwa daraja mbele ya watu. Roho za watu wa peponi katika barzakh anawaacha, sema bye bye, nimepandishwa daraja, mtoto wangu ananikumbuka kwa dua na kwa istighfar. Neema iliyoje, wema ulioje, ihsani iliyoje kwako kuwapandisha daraja wazee wako. Hujachelewa ndugu yangu, asikudanganye mtu ndugu yangu akakwambia it's too late, imekula kwako kama umeshawazika, akakwambia nenda kaburini kagaregare katika kaburi, mwambie wewe ni muongo. Mtume Muhammad kanielekeza namna ya kufanya, nitawatumia skadi za kheri, watapandishwa daraja na hatimaye watanisamehe huko huko waliko mbele ya haki. Fayaqulu bima hadha ya Rab, anna li hadha ya Rab, ya Rabbi, hili umenipa kwa lipi? Kwa yapi niliyoyafanya mpaka leo unanibadilishia daraja na kunipa daraja iliyo bora zaidi? Malaika watamwambia biistighfari waladika laka, ni kwa sababu ya istighfar ya mtoto wako fulani bin fulani anayekuombea istighfar na msamaha mara kwa mara. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, wewe ni nani? Man anta hatta la tastaghfira liabawaik, wewe ni nani? Umekuwa sugu kiasi gani? Umekuwa asi kiasi gani? Unashindwa kuombea msamaha wazee wako waliotangulia mbele ya haki. Isma mai, tega sikio, sikiliza hili. Walio bora zaidi kuliko wewe na mimi, walio bora zaidi kuliko viumbe wote wa Allah, manabii wa Allah na mitume wa Allah, nao walikuwa wakinyanyua mikono mbinguni wanawaombea msamaha wazazi wao. Tena baadhi yao wazazi wao walikuwa makafiri. Katika suratu Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam, dua alizoomba. Sikiliza, Nabii Ibrahim anamwomba Mola wake, anasema Rabbi ja'alni muqima as-salah, Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Mola wangu mlezi, nijalie mimi Ibrahim niwe mwenye kusimamisha sala, na ijalie kizazi changu pia kiwe chenye kusimamisha sala. Nabii Ibrahim anamuomba Mola wake msaada, amjalie moyo na imani ya kushikamana na sala tano. Kisha anamwambia Rabb, familia yangu, watoto wangu, kizazi changu kiongoze kiwe chenye kusimamisha sala. Kisha akasema Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola wetu mlezi, na kuomba unikubalie, tukubalie dua yetu. Kisha Ibrahim anasema Rabbana ighfir li wa liwalidayya, Rabbana ighfir li wa liwalidayya, Mlezi, nisameh mimi makosa yangu na wasameh wazazi wangu wawili. Hii dua anaiomba nani? Wewe na Ibrahim, Nabii Ibrahim nani mtukufu? Ulama siyari wa tarikh wa ulama wa history wa historia na tarikh na sira wanasema Nabii Ibrahim anashika nambari 2 kwa utukufu baada ya Mtume Muhammad. Nabii wa pili kwa utukufu na kwa uzito. Anambembeleza Mola wake mlezi, anasema rabbana ighfir li wa liwalidai, ewe Mola wangu mlezi nisameh mimi makosa yangu na wazee wangu wawili, walilmu'minina, na wasameh waumini, yauma yaqumu lhisab, siku ambayo hisabu itasimama katika siku ya hisabu. Baba yake aliendelea kumwombea msamaha katika Suratu Tauba mpaka ilipombainikia ya kuwa baba yake ni adui wa Allah na hatoongoka hatobadilika, ndipo tabarraa minhu, akanyanyua mikono kwamba amejiweka mbali naye, akasimama, hakumwombea tena dua. Lakini ni baada ya kumbainikiwa kwamba baba kumbe ni adui wa Allah, baba kumbe ni kaidi, baba kumbe ni sugu, baba kumbe ni mtu asiyetaka kabisa habari ya Allah wala dini yake, ndipo akasema basi sasa nanyanyua mikono, sitomwombea tena. Lakini kabla ya kumbainikia hilo, alikuwa akimwombea baba yake hali ya kuwa anaabudia masanamu, na yeye anaona babake anaabudu masanamu. Anasemaje Ibrahim? Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Ewe Mola wetu mlezi, nisameh mimi makosa yangu na wazee wangu wawili na waumini kwa ujumla, katika siku ambayo hisabu itasimama na itasimamishwa, siku ya malipo. Wewe ni nani usiwaombee dua wazee wako wakati Ibrahim tumemsikia katika suratu Ibrahim anasema rabbi nisameh makosa yangu na wazee wangu wawili. Katika suratu Shuara anaanza sasa kumwombea baba yake baada ya kumgundua baba yake amekata kamba na amepotea. Kabla ya kuacha kumwombea dakika za mwisho, sikiliza Ibrahim anasemaje. Ibrahim alayhi salam anasema waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Waghfir li abi, Rabbi nakuomba msameh baba yangu. Katika sura Ibrahim anasema wazazi wangu wawili, sio hapa anamtaja baba. Rabbi ighfir waghfir li abi waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Namsameh baba yangu mzazi, hakika yake yeye ni miongoni mwa wenye kupotea. Pamoja na kupotea kwake anamwambia msamaha. Wewe ule baba yako ni mpiga ramli, mama yako pengine ni mganga wa kienyeji wa uchawi, dakika mbili umekata tamaa, wewe motoni, finari jahannam. Unafurahia mama yako ende motoni? Umekwisha mlingania, umeshindwa. Anza kuamka usiku. Imamu Shafii anasema sihamu llaili la tukhti walakin laha amadun walilamadi inqidau, mishale ya usiku haikosi shabaha. Anakusudia nini mishale ya usiku? Anakusudia nini? Dua za usiku, anasema ni mishale isiyokosa shabaha. Umedhulumiwa, amka usiku, piga mishale mirefu tena kwa mapigo makali kabisa kwa aliyekudhulumu. Alimamu Shafi anasema sihamu llaili la tukhti, mishale ya usiku haikosi shabaha, walakin laha amadun walilamadi inqidau, ina masafa marefu kabisa.
Rusha mishale ya usiku, mwambie ya Rab, usimfishe mzazi wangu katika hali ya ushirikina. Ya Rab, usimfishe baba yangu katika hali ya ushirikina. Ya Rab, usimfishe mama yangu katika hali ya ushirikina. Ya Rab, kama ulivyomuongoza mama yake Abu Huraira, muongoze mama yangu mzazi. Vijana wa sasa mnataka mpande punje sasa hivi, kesho liote, kesho kutwa uvune, kesho kutwa ule. Mambo hayako hivyo. Abu Huraira alipoona mama yake is too much, alizidi mpaka anamtukana Bwana Mtume matusi ya nguoni. Kaja kwa Mtume siku moja analia sema, Rasulullah, mama anakutukana kiasi ambacho siwezi kutamka matusi yake juu yako. Ya Rasulullah, mama anakutukana matusi ambayo siwezi kuyatamka. Na kuomba ya Rasulullah, muombee mama yangu apate hidayah. Bwana Mtume pale kwa pale akisema, Allahumma hdi umma Abi Huraira, Allahumma hdi umma Abi Huraira, Allahumma hdi umma Abi Huraira. Ewe Allah muongoze mama wa Abu Huraira, ewe Allah muongoze mama wa Abu Huraira, ewe Allah muongoze mama wa Abu Huraira. Abu Huraira anamaliza kuswali swala, anarudi nyumbani taimu ya mchana ya lanchi, anagonga mlango kupita kiasi, mama hafungui kama ilivyo kawaida yake siku zote. Aliposikilizia katika mlango akasikia kama yuko bafuni, maji yanamwagika. Akasema, mamangu yuko bafuni, wacha nimsubiri. Mama anafungua mlango, anasema, mwanangu, nimekwisha koga na kujitoharisha, natamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kumbe kule kukaa kwake chooni anajiandaa ili mtoto wake akirudi atamke shahada mbili. Dua ya Mtume Muhammad. Mwambie, ya Rabbi, kama ulivyompokelea mtume wako nipokelee, muongoze mzazi wangu. Bali ulama wanasema mzazi wako akifa hali ya kuwa si mu'min, ni Muislamu, si kafiri, lakini alikuwa pengine jahil, haswali, hafanyi mema, hajui uzito wa mambo hayo, ana dini tu ya kusikia. Wanasema hata akifa endelea kumwombea dua. Kwa nini? Amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Piga dua, muombee ya Rabbi, amekufa hali ya kuwa Muislamu. Kweli alikuwa haswali, lakini alikuwa hakupingi, alikuwa anajua kwamba swala ni wajibu wake, hakuipinga swala. Ya Rabbi, usinifedheheshe kwa kumwadhibu mzazi wangu, msamehe mzazi wangu. Pahala pamoja tu akifa hali ya kuwa si Muislam, kafiri kabisa, hapo hutakiwi tena kumwombea msamaha na pole kwa hilo. Ingawa wako baadhi ya wanawachuoni wachache waliosema we lako dua, we omba tu, Allah atajua mwenyewe. Lakini aya katika Suratu Tauba inaonyesha kwamba mtume na walioamini pamoja naye hawapaswi kuombea waliofariki na ushirikina, yani na ukafiri. Ndugu yangu Muislamu, huyu ni Nabii Ibrahim alayhi salam, anasema waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, msameh baba yangu mzazi, hakika yake amekuwa ni miongoni mwa waliopotea. Amepotea, ya Rabbi msaidie, hajui atendalo, ya Rabbi. Njoo kwa Nuh alayhi salam, mtume wa kwanza kabisa kutumwa ulimwenguni. Mwishoni mwa suratu Nuh, aya iliyo maarufu, Nuh anasemaje? Anasema rabbi ighfirli, rabbi ighfirli wa liwalidayya. Mola wangu mlezi, nisameh mimi na wazazi wangu wawili. Waliman dakhala baitiya mu'mina walilmu'minina walmu'minat wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya, Mola wangu mlezi nisameh mimi makosa yangu na wasameh wazazi wangu wawili. Waliman dakhala baitiya, na atakayeingia katika nyumba yangu, mu'minan, mu'min mwenye kuamini, walilmu'minina walmu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike.
Manabii hawa wawili wanawaombea nani? Wanawaombea nani? Wangapi hapa wazazi wao wamekwisha fariki, wawe wote wawili au mmoja wapo? Mkono juu. Ambaye mzazi wake hata mmoja kama kafariki, usiondoe mkono. Je, unasemaga rabbi ighfirli wa liwalidayya? Unasemaga? Hongera sana, na ninakupa bishara kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Kama ulikuwa hujui ya mbele, wewe unaomba tu hujui, shusha mkono. Wakati mwingine unaomba, wakati mwingine unabweteka. Leo nimekusomea hadithi ya Mtume Muhammad inayoonyesha ya kuwa mzazi anapandishwa daraja, anabadilishiwa daraja na kuwekwa daraja ya juu zaidi. Atauliza, kwa lipi, kwa yapi ya Rabbi, kwa nini umenipandisha daraja ghafla namna hii? Ataambiwa biistighfari waladika laka, mtoto wako fulani bin fulani anakuombea sana istighfar. Kama ulikuwa hujui, umejua leo. Chapa istighfar, leta istighfar kwa wingi kwako na kwa wazee wako hadi mpaka wafikie daraja ya kwanza ya pepo, maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na daraja si moja tu, kwamba alikuwa tano akaletwa tatu, unaendelea kuomba, itafika mpaka atafika daraja ya kwanza, na wote maiti wenzake, roho za watu wa peponi wenzake, kila kukicha anawaaga kwenye daraja hili, anaenda daraja lingine, kila mmoja asema ama kweli alimwacha mtoto wema, mtoto mwema. Na ndio maana Mtume anasema atakapofariki mwanadamu, idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapofariki matendo yake hukatika isipokuwa mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Ikiwa alijenga msikiti, madrasa, amechimba kisima, nyumba ya mayatima, nyumba ya wajane, amepanda mti, amegawa mashaf kadhaa, amenunua akagawa misikitini, vijijini, kila sadaka ile inapoendelea naye anaendelea kupata thawabu huko aliko. Jambo la pili, au ilmin yuntafau bihi, au ilmu yenye manufaa. Ametoa ilmu yenye manufaa, alikuwa ni msomi wa dini au hata msomi wa dunia, kawafundisha watu wakanufaika na ile elimu na wakawa wanaifanyia kazi, basi kila elimu ile inaposambaa chanzo ni yeye, anapata thawabu mbele ya haki huko aliko. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema au waladin, au mtoto. Ni kila mtoto, ni kila mtoto. Bwana Mtume kaweka sharti, kasema au waladin, au mtoto salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakaye mwombea. Unaweza ukawa mwema lakini huwaombei chochote, utawafaa? Kwa hiyo uwe mwema na waombee. Ndugu yangu Muislamu, nataka nihitimishe kama ifuatavyo. Katika Sahihu al-Bukhari, maana unaweza kujiuliza sasa, mzazi ameshatangulia mbele ya haki na tunaambiwa kiyama bado, sawa eh? Ina maana wa motoni bado hawajaenda motoni na wa peponi bado hawajaenda peponi, si ndio hivyo eh? Vipi anapandishwa daraja huko peponi wakati hisabu bado na kiyama bado? Swali zuri, sio? Bwana Mtume anajibu hadithi, anajibu swali hilo katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 1379, Sahihu Muslim kwa nambari 2866. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum idha mata urida alayhi maq'aduhu bilghadati wal ashi, hakika ya mmoja wenu atakapofariki, kila siku anaonyeshwa, analetewa picha ya kikaazi chake, position yake, nafasi yake, daraja yake, asubuhi na jioni. Kila asubuhi na jioni anaondolewa pazia, anaondolewa pazia, anaambiwa baba, tumekuondolea pazia, tazama kule ndio nafasi yako, hongera, usiwe na hofu. Kisha Bwana Mtume anasema in kana min ahli aljannati fa min ahli aljanna, Ikiwa ni mtu wa peponi, basi bila ya shaka atakuwa ni mtu wa peponi. Wa in kana min ahli nnari fa min ahli nnar, na ikiwa ni mtu wa motoni, basi bila ya shaka atakuwa ni mtu wa motoni tu. Fayuqalu, ataambiwa hadha maq'aduka, hii ndiyo nafasi yako, hii ndiyo kikazi chako hapa, hii ndiyo daraja yako. Hatta yab'athaka Allahu yawma alqiyama, mpaka pale Allah atakapokufufua siku ya Kiyama. Kwa hiyo wazee wetu waliofariki na Waislamu wote waliofariki na wanadamu wote waliofariki, wote wamewekwa katika kituo kinachoitwa Albarzakh. Roho za watu wema, watu wa peponi, zitawekwa upande wa kulia, roho za watu wabaya, watu wa motoni, zitawekwa kushoto. Kila mtu mwema atakapofariki, roho yake imeenda upande wa kulia, wenzake wanafurahi na kumlaki na kumpokea na kumpongeza. Bali imekuja baadhi ya athar kutoka kwa baadhi ya maulama, roho ile itaulizwa, vipi duniani, vipi fulani, vipi mwanangu? Atatoa taarifa, atasema fulani na fulani wamekufa siku nyingi sana kabla yangu, kwani bado hamjawaona? Hawajafika tu. Zile roho zinaanza kuhuzunika za watu wema, sema kumbe kafa siku nyingi hatukumuona, basi itakuwa kapelekwa upande wa kushoto, upande wa watu wa motoni. Leo hii ndugu yangu, mzazi wako amefungwa, Allah atuepushe na kila aina matatizo. Utaenda gerezani kumpeleka chakula, mpelekee weekend. Weekend, eh? Weekend, eh? Kamatwa wewe, kama atakuja weekend, atakuja kila siku, atachanganyikiwa maskini wa Mungu. Wewe mzee wa weekend uko bize, basi huwezi, biashara zile ndio zinakufanya hata yeye umkumbuke kwa moja na mawili. Huna vijana wako watuma wapeleke kila siku chakula kule, maharage ya jela anaweza mzazi wako? Sasa ikiwa anaitwa kila wakati na bwana jela fulani bin fulani, 7 kamili kila siku, Sheikh Msosi wa maana kutoka nyumbani, wale wenzake wanajisikiaje kwamba huyu ana watoto, ana watu huyu? Ndivyo sivyo? Hivi leo tajiri bilionea Tanzania hii awekwe ndani, atakula ile ile unakula wale wenzake, au atapelekewa vitu vya maana? Kwa sababu sheria hazikatazi kupelekewa chakula, ama sio? Si ndivyo? Mzazi atafurahi. Au mzuru mzazi ambaye yuko jela, alafu anaambia fulani bin fulani umetembelewa na ndugu zako, mnakaa pale dirishani, unamsalimia vipi, pole, mbona sheria kasema hivi, anafarijika afarijiki? Sasa hal kadhalika kule barzakh, akipandishwa daraja atauliza, hii ya Rabbi, kwa nini ya Rabbi, kwa yepi hasa niliyoyafanya? Mbona amali zangu zimeshakatika? Mbona resulti zangu nimeshaziona? Mbona position yangu nishaijua? Ataambiwa bistighfari waladika laka, hii ni kwa sababu ya msamaha anaokuombea mtoto wako fulani bin fulani. Wangapi wako tayari kuwapandisha daraja wazazi wao waliotangulia mbele haki kwa istighfar? Ya Rab, washuhudie viumbe wako hawa. Ya Rab, wasaidie katika hili. Ya Rab, wanashughulishwa na mengi hawa. Ya Rab, wasaidie, wakumbushe katika kila sala. Ya Rabbi, wakumbuke wazazi wao, na sote tusaidie katika hilo ya Rab. Ya Rab, tunakuomba kila tunapowaombea msamaha tutakabalie, na wapandishe daraja hadi daraja hadi wajikute wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir, Allahumma ighfir liwalidina ولوالد والدينا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم.
اللهم تجاوز عنهم، اللهم سامحهم، اللهم أكرمهم، اللهم ارحمهم فأنت بهم راحم، ولا تعذبهم فأنت عليهم قادر، والطف بهم وبنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni Mtoro TV.